Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu hii ya Mayo TV, nikukaribishe kwenye kipindi kingine tena ukipendacho cha Darasa la Mapenzi. Utakuwa nami Dr. Tobias kutoka channel hii ya MayoTvAfrica. Nikuombe tu uweze kufuatana nami uweze kujifunza mambo mengi ambayo tunayofundisha mahali hapa. Kumbuka kwamba kuna usemi unasema kwamba usipojifunza basi utakuwa funza. Nikuombe tu kwamba ufanye jambo la busara na hekima sana, uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya MayoTvAfrica, lakini pia unaweza kubonyeza alama ya dore gumba hapo, kwa maana kwamba ya kulike video zetu, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako au komenti yako hapo chini ya video yetu hii ambayo leo imekuja na kichwa cha habari kinasema mambo manne ya kufanya baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa, au baada ya tendo la ndoa unataka kufanya mambo haya manne ili kwamba yaweze kukusaidia. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, najua kwamba kuna changamoto kubwa katika swala zima la mapenzi. Watu wengi wamekuwa wanakuwa confused, hawaelewi ni kitu gani cha kufanya aidha baada ya tendo la ndoa. Mwingine alishafanya tendo la ndoa, hajui kinachofuatia ni nini zaidi ya kutafuta nguo avae na kuweza kuondoka au na kuweza kulala moja kwa moja kama ni wakati wa usiku. Basi fuata nami ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaweza kukupata na ni kitu gani ambacho unatakiwa kuepuka, kwa sababu unajua kwamba kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kuandama maisha yako au yakaandama mwili wako baada ya kuwa umefanya tendo la ndoa na hatimaye ukashindwa kutimiza mambo manne haya ambayo tunakwenda kujifunza kwenye somo letu hili au kwenye darasa letu la mapenzi. Nimesema tu fanya tendo la ungwana, ubonyeze neno subscribe ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki, bila kupoteza muda tuende kwenye somo letu. Kama ambavyo nimesema kwamba utakuwa nami Dr. Tobias kutoka kwenye channel yetu hii ya MayoTvAfrica. Labda tu kwa wale ambao wasiofahamu niwaambie tu kwamba dhana ya mapenzi ni dhana yenye wigo mpana sana, na ndio maana hutasikia hata siku moja tumepumzika kuizungumzia. Lakini pia hata hivyo, tunachokifanya siku zote ni kwamba tunakumbushana tu kwa yale tunayofahamu na kushauriana kwa pale tunapohisi wengi hufanya makosa. Baada ya kusema hayo sasa, nigeukie au niingie kwenye mada yetu ya leo ambayo kwa kiasi kikubwa inawahusu wale walio kwenye ndoa, na kikubwa nazungumzia yale mambo ambayo ni mawili waliotokea kupendana kwa dhati wanatakiwa kuyafanya mara baada ya kumaliza kufanya tendo la ndoa. Nalazimika tu kusema kwamba video yetu hii baada ya kubaini kuwa wengi wamekuwa wakifanya makosa na kujikuta wakishamaliza kufanya tendo hilo takatifu, kila mmoja anageukia upande wake kisha kuchapa usingizi. Sisemi kwamba ni lazima kufanya haya nitakayoyaeleza leo, ila yakifanywa huwa na manufaa, yakifanywa yanakuwa na manufaa yake, na mara nyingi yanaboresha uhusiano au mahusiano baina ya mume na mke. Jambo la kwanza ni kuoga pamoja. Mtakuwa ni watu ajabu sana kama mtamaliza kufanya tendo hilo kisha kila mmoja kulala na majasho yake. Baada ya kufanya tendo hilo, itakuwa ni jambo la ajabu sana endapo utaamua kulala na yale majasho yako ambayo yamekutoka baada ya kuwa umefanya tendo hilo la ndoa. Kumaliza kufanya tendo hilo na kila mmoja kulala na majasho yake, wapo wasiojali katika hili na kuona kuoga au kutokuoga ni uamuzi wa mtu. Elewa, linapokuja swala la usafi, inashauriwa mkimaliza lazima muoge. Wapo wanawake ambao wakishamaliza hukimbilia kuandalia maji wenza wao au wapenzi wao au waume zao. Wakishaoga ndipo nao huenda kuoga, yani kwa maana kwamba kila mtu anakwenda kuoga kwa wakati wake au kwa zamu yake. Sijajua kunakuwa kuna shida gani, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Hivi unaona ugumu gani kwenda kuoga na mwenzi wako au mume wako au mke wako au mume wako? Sijui kama unaelewa raha ya kuoga mkiwa pamoja wewe na mpenzi wako.
Lakini tambua ya kwamba kuoga pamoja hii nayo pia inaweza kuchangia kuboresha mahusiano yako baina yako wewe na yule mwenza wako ambaye uko naye, ambaye ni wa kwako wa kufa na kuzikana. Kunakuwa na raha ya ajabu sana pale mnapochukua hatua ya kwenda kuoga kwa pamoja. Wanaofanya hivyo wanajua raha yake, na wewe ambaye hujawahi anza leo. Mmemaliza mambo yenu, chukueni kimahaba, mnaweza mkabebana kimahaba, lakini pia elekeni bafuni kiwa pamoja, kisha mnaweza kuogeshana kama watoto wadogo. Hiyo pia inaongeza kiwango cha mahaba katika mapenzi ya watu ambao wanaopendana. Baada ya hapo mnaweza kurudi chumbani mkishajifuta, jifuteni maji pembeni kitandani mkiwa wepesi, lakini pia mnaweza mkaanza kusifiana. Hakuna video maalum ambayo uliotengwa, hakuna video maalum kwa ajili ya wanandoa kusifiana. Hilo linaweza kufanyika wakati wote, lakini pale mnapomaliza kufanya tendo la ndoa lazima utakuwa na jambo zuri la kumwambia mwenza wako. Jitahidi na maneno mazuri ya kuweza kumsifia mwenza wako ambayo utakapokuwa ukiongea, yaongea kabisa kumaanisha, onyesha kwamba unayasema yanatoka moyoni, sio onyeshe kwamba unazungumza tu kwenye kinywa. Kuna tofauti ya maneno ambayo yanatokea moyoni na maneno ambayo yanatokea mdomoni. Msifie kwa utundu na ubunifu wake. Msifie pia kwa mapenzi matamu anayokupa, na ikibidi mpe sifa ya uzuri wake kiasi cha kufanya kila unapokuwa karibu yake aujisikie amani ya kupitiliza. Wapo ambao hawana kabisa kasumba ya kuwasifia wala kuwashukuru wenza wao kwa mazuri waliofanyiwa. Namaanisha kwamba kuna watu ambao wanakuwa hawana shukurani, yaani hata akifanyiwa kitu kizuri kwenye mapenzi au kwenye mahusiano hana muda wa kuappreciate kile ambacho alichokuwa ametendewa na mwenza wake. Sasa hao wanachukulia kila kitu poa tu, yani kila kitu anaona kwamba ni jambo la kawaida, anachukulia kwamba ni poa tu bila kujali kwamba kusifiana pia kunanogesha mambo fulani na kudumisha upendo. Lakini pia kuelekezana. Kwenye kale ka mchezo wapo ambao wanakosea. Kuelekezana na kukosoana kwa wapenzi ni jambo la kawaida. Yawezekana mwenza wako alifanya kitu ambacho hakikufurahisha wakati mkiendelea na burudani yenu. Mnapomaliza mwambie, lakini kwa lugha ya kimahaba na ya upole. Kama kuna kitu ambacho basi haukipenda wakati mkiwa kwenye tendo la ndoa, basi ni vizuri ukaweza kumweleza mwenzako. Lakini pia unapomweleza mwenzako, hakikisha kwamba unatumia lugha laini, lugha nyororo, lugha ambayo ni nyama ya ulimi. Nyama ya ulimi unajua kwamba ni nyama ambayo haina mifupa wala mishipa. Usitumie maneno magumu, tumia maneno ya upole ambayo ndani yake yanaweza kuonyesha unanyenyekea au ndani yake wewe ni mpole, ni mtiifu. Usitumie maneno ambayo itakuwa ni makali makali kwake, itaonekana kama vile sasa una mharasi na utamfanya mwenzako kupoteza ile hamu tena ya tendo la ndoa. Binafsi naamini kwamba kwa kufanya hivyo atakuelewa na kubadilika, lakini pia ni vizuri mzungumzie maisha. Huu ni wakati mwafaka wa kujadili changamoto na malengo katika maisha yenu. Hapa akili zinakuwa zimetulia na kila mmoja anakuwa na mawazo chanya kwa mwenza wake. Mnapomaliza kufanya tendo la ndoa, ni vizuri mkawa na muda wa kutafakari na kuongea na kupanga mipango, kwa sababu kwa wakati huo baada ya kufanya tendo la ndoa, naweza nikasema kwamba wengi akili zinakuwa zimetulia. Yaani kwa lugha nyingine tunasema kwamba unakuwa wenge limekatwa, wenge limekuishia, hautakuwa na wenge wenge tena, kwa sababu tayari ni kama mwili wako umeuseti kwenye mazingira ambayo yanayotakiwa. Kwa hiyo ni vizuri muweze kujadili mambo yenu, wekeni mikakati ya kuliboresha penzi na maisha yenu kwa ujumla. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo mnashauriwa kuyafanya pale mnapomaliza kufanya tendo la ndoa. Yapo mnayotakiwa kuepuka ili kutotibua furaha iliyopatikana. Hayo nitakuja kueleza katika clip nyingine au kwenye makala nyingine zinazokuja kupitia channel hii ya MayoTvAfrica. Nikombe tu mpenzi msikilizaji wangu, kama ni mara ya kwanza basi aufungue au ubonyeze hayo maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, ili kwamba tuweze kwenda pamoja. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunganisha nasi moja kwa moja kwa ajili ya kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayaleta kwenye channel hii ya MayoTvAfrica. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia video zetu za mara kwa mara. Asante sana kwa sababu umechagua Kusikiliza na kujifunza kupitia chaneli hii ya MayoTvAfrica. Weka maoni yako, unaweza ukashare, unaweza ukalaiki, lakini pia nikutakie uwe na wakati mwema, uwe na usiku mwema, uwe na mchana mwema mahali popote pale ulipo. Asante kwa kunisikiliza.